Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na Dogo Janja. Dogo Janja bana, sijui alikuwa amepiga maji, sijui kwa ni vipi. Sasa akawa anacheza hapa, akawa anajaribu katika vitu kama vile, mwisho wa siku akawa ameanguka. Sasa Juma Lokole akachukua video akaja akaiposti kwenye page yake ya Instagram na akaandika maneno mazito sana hapa, na Dogo Janja naona hapa anakuja akacomment, Mawasama namuona hapa na watu kibao sana wanamcheka Dogo Janja baada ya kuwa ameanguka chini kwenye harakati za kucheza cheza hapa na pale nini, anajaribu kupiga style fulani hivi, afika Goma jamaa akawa amepiga chini. Sasa hebu tuangalie kwanza video ya Dogo Janja akiwa anarudi Magoma, lakini Magoma akawa yamegoma kutembea, akajikuta ameanguka chini. Kama utaangalia video hapa, Juma Lokole akaja akasema kwamba sasa na ulivyo na miguu mirefu hapo ulivyodondoka tu ni kama mstimu au umelika chini, ni kama vile mstimu umeanguka chini. Lakini Juma Lokole amesema umelika chini. Kwa Dogo Janja alivyokuwa anacheza hapo, alafu akawa ameanguka chini, Juma Lokole akamwambia kama ni kama vile mstimu, yani ule nguzo ya umeme imeanguka chini na mguu yake mirefu vile. Huyo anasema kwamba kiukweli pombe sio nzuri. Pombe sio nzuri. Ulichokuwa unakifanya, ulikuwa unakunywa pombe alafu unaanza kucheza mziki, mwisho wa siku umeumbuka, umeanguka chini, umeumia. Pole. Lakini Dogo Janja akaja kusema kwamba da, I say hapana, sitorudia tena. Mawasama akasema kwamba du, pole mwaya ndugu yangu. Akasema kwamba I say huyu jamaa anafanya sana sex na mke wake hadi ameshaishiwa nguvu za kusimama. Check sasa anaanguka, anasimama hana stamina afu anaanguka na kuanguka, maskini wa Mungu, pole. Lakini wanasema kwamba miguu kama jokoe, kama joker, jamani kweli. Wanasema kwamba kama wewe unampenda Allah na mitume yake basi follow. Okay, wanasema kwamba hivi huyu Dogo Janja siku hizi anafanya issue gani hasa? Maana mziki simuoni kabisa akiimba, lakini kwenye starehe na bata maisha yake naona yako fresh kabisa. Yeah, maisha ya mtu ni siri sometime. Maisha ya mtu ni siri kabisa. Usitake kila kitu anachokifanya mtu ukijue. Maisha yake ni siri yake, ni sehemu yake ya maisha. Kwa hiyo anaweza akakupostia ukaona, lakini akakausha sometime hata usione anachokifanya kitu kingine. Ukaona mimi kama huwa ni msanii, kumbe waga na maduka. Kwamba huyu ni msanii kumbe ana mahaisi. Huyu ni msanii lakini kumbe ana bodaboda kama 50, ana bajaji kama 100, umeona mtaani ambazo zinamuingizia pesa. Kwa hiyo huyu anasema kwamba anashangaa sana kumuona Dogo Janja, maisha ni burudani, maisha ni mseleleko, lakini haoni kama anaimba, haoni siku hizi anatoa kazi wala shows hafanyi. Sasa kwamba miguu kama ya wabongo, kama wabongojo. Sasa kama anakuambia siku hizi huyu jamaa I say ana enjoy tu maisha. Sasa kwamba huyu mtoto anatakiwa apikiwe uji wa ulezi uchanganywe na maziwa, maana afya yake inazidi kuzorota. Kwamba Dogo Janja inabidi apikiwe uji wa ulezi uchanganywe na maziwa, maana afya yake inazidi kuzorota. Kila kukicha anabadilika. Kila kukicha anabadilika, afya yake inazidi kuyumba. Kwa hiyo inabidi wamhudumie haraka iwezekanavyo aweze kuwa na afya nzuri. Wanasema kwamba nimecheka kikweli. Kwa hiyo unamaanisha kwamba hana afya ndio maana anataka kuanguka, sio? Sio anataka kuanguka, kaanguka kabisa. Unasema kwamba nimependa sana kikweli, umenichekesha. Unasema kwamba da, umeifanya siku yangu iwe burudani kabisa. Mbona kitu kidogo sana jamani. Lakini pia nani Mbosso, eti Mbosso Dogo Janja, maisha yake ni mazuri kwa sababu inasemekana mwanamke aliye naye kwao wanajiweza, yani kwao na mwanamke wanajiweza. Kwa kama kwao na mwanamke anajiweza, huenda pia naye mtoto yule ana hisa zake pale nyumbani, kwao anakuwa na anafanya vitu kumfurahisha mpenzi wake. Kwa hiyo maisha ni burudani sasa hivi. Anaishi vizuri, mambo kama yote yale, anakula, anaenda. Tunaona juzi kati walikuwa Takei, walikuwa wanafanya wana harakati zao kule, wanaenjoy maisha mapumzikoni.
Mambo ni mazuri sana. Unasema kwamba yani huyu dada Queen lina mtoto sijui nani anamkondesha. Kwamba yani huyu dada Queen lina mtoto sijui nani anamkondesha. Huyu kaka hana muda kabisa wa kumpikia na kumjali na kujali afya ya mwenzie. Ana muda wa kubandika na kubandua. Jamani Insta jamani pa moto sana. Sio kana maanisha nani huyu? Wanasema jamani nisaidieni, ukitaka kumwambia mzungu mimi ni moto wa kuotea mbali unamwambiaje? Unamwambia mimi ni moto wa kuotea mbali hivyo hivyo. Ndo kizungu chake hicho. Huyu anasema kwamba du, Dogo Janja umeua sana kikweli, mpuzi wewe, na ungeumia hapo ungekoma na hizo miguu yako miembamba kama nini, lakini pole mwaya. Unasema kwamba Dogo Janja siku hizi haimbi na mke wake. Okay. Eti wanammegea mke wake. Wewe unajuaje, una uhakika gani kwamba anamegea mke wake? Unasema kwamba Juma Lokole, kwani huyu ni nani? Mbona mimi simjui jamani? Kweli huyu ni Dogo Janja Janjaro, msanii ambaye alianza muziki kitambo sana. Kitambo sana ameanza harakati ya kuimba akiwa bado mdogo, lakini mpaka sasa ameshakuwa legend kwenye muziki kwa sababu kaanza kuimba back the days huko kitambo kidogo, miaka ya nyuma. Anapambana sana Janjaro. Leo hii ameshakuwa mshikaji mkubwa huyu. Ni miongoni mwa watoto ambao wamekuwa tunawaona, kina Patrick Kanumba, kuna huyu Dogo Janja, kina Aslay, naenda kusema kwa baba, kusema wakina Aslay kwa bado vitoto vidogo sana. Kina Mbosso hawa. Kwa hiyo akina sasa hivi wameshakuwa watu wazima, wanaweza kuwabishia na kuambia wewe dogo acha wewe, wewe ni nini? Kumbe wamekuwa tunaona hivi sisi. Tunawasaidia. Unasema kwamba miguu ya Dulla Makabila kabisa hii. Akia nani watu wa Arusha? Hapana, siwezi kuwa na mwanaume wa Arusha kwa sababu wataniharibia watoto wangu. Unasema kwamba uwi, hapana, kwanza mwembamba halafu mrefu, utazani Dulla Makabila. Unasema kwamba hawa ndio wakina Bidazani, sio? Unasema kwamba hata sijui anacheka nini mimi. Unasema kwamba Bwana Abdul sio unachekesha sana. Achaneni na pombe nyie, mtakuja mfe bure. Unasema kwamba yani huyu wambogojo kabisa tena Pro Max. Unasema kwamba hajavunja miguu kweli huyu, maana ile miguu miembamba alafu kaanguka vibaya kweli. Unasema kwamba akanenepia kashikaji, yani kembamba hadi sio poa. Unasema kwamba miguu ya kirangi hii. Unasema kwamba kazi wanaoijua ni kazi wanaoijua mijusi. Unasema kwamba ninavyomjua ashalewa hapo, huyu jamaa anakunywa pombe sio poa. Kumbe Dogo Janja niko vizuri Kwamba anavyomjua atakuwa ameshalewa hapo, maana dogo anakunywa pombe sio poa, anakunywa pombe sio nzuri. Huyu anasema kwamba kazi yake kuchukua mimama mikubwa asikonde. Kwa nini? Afya yake imeishia kwa wanawake hao ambao anachukua, kwa sababu wanawake wote wanamzidi umri. Tukianzia Irene Uwoya na yule aliye naye kwa sasa hivi anamzidi umri. Sio kwamba nakumbuka Dogo Janja alivyokuwa sekondari, teacher wake akamsalimia, wewe dogo jinga hujambo? Dogo Janja akajibu, sijambo kubwa jinga, bila kujua kuwa yule alikuwa ni teacher wake. Yaani udogo bana ana vituko sana. Unasema kwamba suti na sendo ndio maana akaanguka, ni mpuzi huyu mtoto huyu. Watu wa Arusha sijui akili yao ipoje. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui na maoni gani, ndio pisha comment section nao, lakini kama ndio mara ya kwanza tukutane baadaye endapo Mola akijalia.